Kama unakaa Nairobi usiignore hii post, inaweza kusaidia. Recently kumekuwa na wave of attacks ya wezi hapa Tao, Nyayo Stadium hapo Roysambu, just outskirts ya Nairobi na hata CBD katikati ya wezi, na wamepata new tactics za kuibia wasee. Kitu hao wezi wanafanya ni wakisha kuspot na wanajua wewe ndio wanataka kuibia, wanatembeanga kwa gang karibu ya watu wanne na watatu wanabeba cabros wameshika kwa mkono hivi tumawe tu like ya kurushia msee kichwa ama ya kugonga naye msee, unaelewa? Alafu kuna mmoja anakuja kusnatchia whatever you have, kama ni simu, kama ni earphones, kama ni pesa. And then when you try kupiga nduru hata kama uko in public, majamaa wanakugeuzia na wanasema wewe ni mwizi na wanaanza kukukimbiza. Kuna jamaa jana amepigwa vibaya pale Tao, na si ati yeye ndiye alikuwa mwizi. Wezi walimgeuzia na walianza kumpiga vibaya sana, wakisema yeye ndio mwizi. Mwenye alimuibia simu ashapotea, ameenda probably ni kama hata ashaenda kuuza. So kaeni rada sana, hii wizi imeanza Nairobi CBD na naona imenoga sana na wasee wajajua hii trick. Ukiweza ibiwa hii design uache kupiga nduru, kwa sababu ukipiga nduru hao ndio wanatake advantage, wanaweka nduru zaidi na wanakufuata mbio, ni kama wanataka kukumaliza ati juu wanasema wewe ni mwizi. So inafaa mkae rada sana juu unaweza uawa. Kuna wasee nimeona wamepigwa vibaya sana pale Haile Selassie karibu na kanisa hiyo ya Ng'ang'a hapo hivyo. Venye kuna kuanga na jam, kuna jamaa ameshuka hapo hivyo na alikuwa anatumia simu yake amecall hapo hivyo, kuna wasee wanne wamemuapproach. Jamaa ameanza kunyang'anywa simu hapo hivyo, anaanza kupiga nduru, wasee wamemgeuzia. Jamaa alipigwa vibaya sana by the way. Kama ingekuwa watu wa bodaboda wenye walikuwa wameona hii act ikifanyika, huyu jamaa probably angekuwa ameuawa. So kaeni rada sana CBD, ukiibiwa hiyo design usipige nduru, wacha, simu ni ya 40K, simu ni ya 50K, hata kama ni ya 100K, just forfeit it, wachana na yenyewe, sababu life yako ndio important hapa hivi. Hawa sio wanakugeuzia, ni kama wanakuanga like they don't have anything to lose. So for you, you have so many things to lose na huwezi taka kujipata kwa ngori kama hiyo. Just leave them to go and secure your life, kwa sababu hao ndio wase wanaweza kupiga bana na wakumaliza, hata wanaweza kuchoma hadi wakisema wewe ni mwizi, na kumbe ni kukugeuzia, wanakugeuzia.